Protesting the move by the tribunal to have an election tomorrow. This is the repeat of the party primaries that we are expecting tomorrow. So residents here claim that there's no malpractice, as it was alleged by the incumbent Samuel Chepkonga, who's also the chair of the Legal Affairs Committee in Parliament. And just talk to one of residents here. Labda tuambie ni nini naona mmeweza kuandamana, mmefunga barabara, nini kimeweza kufanyika?
Kwa kusema kweli tunasema ya kwamba hatutaki mambo yenye vinye tulipiga kura tukapigia Mheshimiwa Chebkut, alafu mtu mmoja ambaye anaitwa Samuel Chepkonga, honorable mwenye alikuwa anawania kiti ya Ainabkoi constituency na alikuwa mwizi, na tunasema yeye ni mwizi kwa sababu alituchukia akaona Chebkut hawezi toshea kuwania kiti cha Ainabkoi na wananchi walimchagua Honorable Chebkut, na tunasema Chebkut ni chaguo la wananchi. Ninasema hiyo kwa sababu tunasema hiyo kwa sababu wananchi wanasema ya kwamba lazima tupige kura kwa amani, kwa haki. That's why siku ya leo tunataka kumtetea ndugu yetu Chebkut. Tuliona jana Murkomen, Mheshimiwa Murkomen wakiwa na Duale, akina Duale wakiwa na kina ndio mwingine madam mwenye ako hapa na chief mwingine anakaa hapo Naiberi, wakiwa wanatembea na kina Honorable Chepkonga anaitwa Madam Lawrence. Na tunasema tumekataa hiyo mambo yote, na tunasema ya kwamba tunawajulisha serikali ya kwamba kama hakuna Chebkut kwa hii election, my friend, hii Eldoret tutakuwa Eldoret italipuka. Hakuna, kama hakuna Chebkut, Eldoret italipuka. Tunasema ya kwamba tunampigia Mheshimiwa Honorable Chebkut.
Sikia kutoka kwako basi.
Mimi kama mkaji wa Kapsoya Ward, mimi ni mkaji wa Kapsoya Ainabkoi, lakini Chepkonga amefanya madharau kwa Chebkut kwa sababu Chebkut alishinda kura 100%. Awacha kutudanganya. Chepkonga last time tuliambia yeye hapa, tuliwachia Chebkut aliwachia yeye. This time wananchi raia wamewachia Chebkut, wamepiga kura Chebkut 100% na hatuwezi rudia kura. Si haturudii kura, kama ni kurudia tunarudia Ainabkoi yote, hatuwezi rudia Kamunyaka peke yake.
Labda nisikie kutoka kwako pia.
Sisi kama wakaaji wa Eldoret tunasema no Chebkut, no Jubilee, no Chebkut, no Jubilee. Bila Chebkut hakuna Jubilee. Chebkut peke yake.
Kama wakazi wa Naiberi tunasema no Chebkut, no Jubilee. Tunasema kama kuna Chebkut tunaomba kwa unyenyekevu ya kwamba kuna venye tunaweza sema hiyo. Tunasema tu Chebkut peke yake. Bila Chebkut hakuna chenye tunaweza fanya. Chebkut osha.
Atafikia kweli.
Okay. Pia na mimi nataka kuchangia ya kwamba sisi kama wakaaji wa Ainabkoi hatuwezi kubali Jubilee ambaye imekuwa chama ambaye tumekuwa tukitegemea, wao wanakuja alafu wanatuchagulia watu wale Jubilee wenyewe wanataka. So nataka ya kusema ya kwamba ikiwa Jubilee wanafuata haki, ni ya kwamba kama Chebkut alikuwa amechaguliwa wakubali, lakini wasiwe wanaleta watu kama Murkomen ambaye wanatoka Keiyo, Elgeyo Marakwet, wanakuja kaunti ya Uasin Gishu kukuja kufuatilia mambo ambaye wananchi tayari walikuwa wameamua. So sisi kama wakaaji wa Ainabkoi tunakemea vikali jambo kama
Mama, malizia.
Kwa hakika tunashukuru sana. Tumekuja hapa kutetea Chebkut ambaye ni atakuwa MP yetu. Tunasema ni asante sana na tunasema bila Chebkut, bila no Chebkut, no Jubilee. No Chebkut, no Jubilee.
Thank you very much. Akisa, you've heard from section of Ainabkoi residents that are dissatisfied by the move of the tribunal to have an election tomorrow. They're alleging that Honorable Chebkut should be in the ballot box come August 8th without them being in the ballot paper again.